Kama umefungua kwa mara ya kwanza channel hii, tafadhali subscribe ili uendelee kupata matangazo yanayotoka ndani ya jimbo na katika parokia na vigango mbalimbali, vyama vya kitume, kwaya zetu, pamoja na taasisi, yani shule na hospitali zinazopatikana ndani ya Jimbo Katoliki la Geita. Wakristo popote duniani wanaendelea na jitihada ya kurejesha umoja na utakaowawezesha kuwa kitu kimoja, licha ya tofauti mbalimbali zilizopo kwa sababu ya madhehebu mbalimbali. Na hivyo basi Umoja wa Makanisa Duniani, World Council of Churches, umeitenga kila mwezi Januari kila mwaka ni siku ya kuadhimisha ekumene, yani ni siku ya kufanya sala maalum ya kuombea umoja wa Wakristo. Na hivyo basi katika maeneo yetu ya Jimbo Katoliki la Geita, baadhi ya maeneo mapadre na wachungaji hawakubaki nyuma juu ya hilo. Na hivyo basi hapa tunaona katika kata ya Nyampande, tarafa ya Nyampande, ndani ya wilaya ya Sengerema, baadhi ya wachungaji wameweza kukutana na baba paroko na kuweza kuadhimisha umoja wa Wakristo.
Ombe. Baba yetu na Mungu wetu, umetupa nafasi na heshima kubwa mno kwa siku ya leo kusimama mbele zako kusema maneno tuliyo nayo. Na wewe unasema mkiniita nitaitika, nitafanya. Tunaamini kile tunachokiomba Baba yetu wa mbinguni uko tayari kusikiliza. Nitangulie kusema Baba, asante sana kwa siku ya leo. Tumekuwa na majonzi kwa ajili ya mvua, lakini kwa siku ya leo umetuosha na tunaamini utaendelea kutuletea mvua iliyotulia.
Tunaombea amani na tunaombea uchaguzi. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Wengi wamebaki kuishi katika hali ya vita. Tunaomba amani yako Bwana ikaendelee kutawala. Amani yako ikatawale katika maisha yetu. Amani itawale katika familia zetu. Amani itawale katika makanisa yetu. Lakini amani yako itawale katika mataifa yetu. Ikumbuke hata nchi yetu ya Tanzania. Tunaomba amani yako Bwana iendelee. Amani yako iendelee kutuonekania kila mahala Bwana, utulivu kaendelee kuonekana. Tunakushukuru Mungu wetu. Hata sasa tunaomba kwa ajili ya uchaguzi ulio mbele yetu. Mbele yetu kuna uchaguzi. Bwana, tunaomba ukatusaidie. Tunaomba kila namna ambavyo inawezekana Bwana kwako ukatusaidie kuleta uchaguzi, ukatusaidie viongozi kupata viongozi watakaosimamia nchi yetu, na kwa amani yako Bwana watu wakafanya uchaguzi kwa utulivu. Tunakataa kila aina ya usumbufu na kila aina yote itakayoleta changamoto katika uchaguzi. Tunaikemea kwa jina la Yesu, wala haina nafasi kabisa, bali uwepo wako na nguvu zako za Roho Mtakatifu zikapate kuatamia. Uchaguzi huu ukafanyike kwa amani. Tunapowachagua viongozi watakaotuongoza katika taifa letu, tunaomba Bwana ukasimamia hata vyama vya siasa pakawekwa na utulivu, kisha kwamba hata katika chaguzi zitakazokuja Bwana amani yako ikatawale na utulivu wako ukaendelee kuonekana. Tunakushukuru Bwana kwa sababu utatenda haya yote, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi twende tuombe wote kwa pamoja. Tunaomba kwa ajili ya serikali yetu ya Tanzania, na kisha tutaomba kwa sababu ya haki za raia wote wa Tanzania. Tuombe. Baba yetu, wewe ni Mungu, hakika wewe ni mkuu sana Baba uliye na uweza na nguvu. Tuko mbele zako leo kwa ajili ya kusanyiko hili, lakini tukihitaji kusema kwa sababu ya serikali yetu ya Tanzania. Tunaamini Bwana, serikali hii iko mikononi mwako kwa sababu ya viongozi wetu walioko juu. Tazama toka hata kwa rais wetu, mama yetu aliye rais mzuri, aletaye amani, upendo na faraja katika nchi yetu. Tukiona Bwana, kwa sababu ya mkono wako hujataka kumwacha. Tunaomba kwa sababu ya baraza la mawaziri wote wa serikali yetu, Hata na bunge letu Mungu, jinsi gani linavyokuwa likiendelea kutenda na kuyafanya mema kwa ajili ya utimilifu katika serikali hii. Baba, tunaiweka mikononi mwako ili Mungu ukaguse viongozi wote, ngazi zote, vitengo vyote, ili wakisimamia kwa haki sawa, wakiwa katika utaratibu wako wa kimungu watu wao. Tukiamini Mungu, yote haya wewe unaweza. Weka roho ya upendo, roho ya haki, roho ya kutenda haki katika viongozi wote wa serikali yetu, nayo ili ikaendelea kuzidi kuwa na amani na faraja katika raia wote, katika jina la Yesu Kristo Baba yetu Mungu tumeomba na kuamini, amen.
Sasa nimkaribishe Mchungaji Magoke kwa ajili ya kuombea hali ya hewa pamoja na
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, kusema kwa ajili ya wananchi au Wakristo wa Nyampande Nyasenga, ili Mungu wetu wa mbinguni utazame hali tuliyonayo, si Tanzania, si hapa tu, lakini kuna maeneo ambayo tunaposikia kuna ndugu zetu hawana hata nafasi tulionayo, tunapoendelea kuona mazao kama haya. Jua limeathiri, wamefyeka kabisa na hawana matumaini tena ya kupata chakula. Nao ni bora zaidi ya sisi. Tunapokumbuka Bwana, uwatazame mahali walipo ndugu zetu walio na majonzi kwa ajili ya hali ya hewa ambayo pengine haijanyesha hata mvua. Baba, uwatazame watu hawa. Baba, ututazame tukiamini ya kwamba utatuwezesha kwa ajili ya kuendelea kutuletea mvua, na pia Mungu wetu wa mbinguni na kusii utuletee mvua iliyotulia. Ninaomba Bwana ubariki chumi za watumishi wako walizo nazo, lakini Mungu onekana hata kwa ajili ya uchumi wa taifa letu. Angalia watu wengine walio wa chini hawawezi wakawa na maendeleo ya aina yoyote kwa sababu ule uchumi wao unayumbayumba. Na sisi Mungu umetupa dhamana ya kusema badala yao. Tunaomba Bwana ulitazame taifa letu la Tanzania. Kusihi Mungu ututazame, tuhurumie, kwa jina lako Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Nimwombe Padre takuja kuombea hali ya maadili yetu katika jamii yetu pamoja na elimu. Karibu Padre.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Baba yetu, tunakiri kwamba sisi ni watoto wako. Wewe ndiwe uliyetuumba sisi, na sisi tu watu wako na kondoo wa malisho yako. Tunakuomba kwa wema wako uitazame jamii yetu ya Tanzania, uitazame jamii yetu katika wilaya ya Sengerema, mkoa wa Mwanza, na katika kijiji chetu cha Nyampande. Wanahitaji kuenenda katika hali ya maadili ili kufanana nawe uliyetuumba sisi kwa sura na mfano wako. Maadili ni nyenzo muhimu inayotutambulisha sisi wanadamu. Tunaangalia jamii yetu inasakamwa na mmomonyoko wa maadili wa kila namna, watoto kushindwa kuwasikiliza wazazi wao, vijana kushindwa kufuata mwenendo ambao jamii inastahili, vijana kuvutiwa na mitindo mbalimbali ya kidunia ikiwemo ulevi, madawa ya kulevya pamoja na vitendo vingine visivyo vya kibinadamu ya kuiga ndoa za jinsia moja na mambo mengine ambayo mwanadamu anaenda kinyume na utukufu wa mwili wa mwanadamu kuishi katika hali iliyo njema. Hali kadhalika tunaombea elimu katika taifa letu na katika miji yetu na vijiji vyetu. Elimu ni mkombozi, elimu ndio itakayotuondoa katika umaskini. Uzijalie idara zinazohusika na elimu na taasisi na wote wanaohusika kuzisimamia waweze kuhamasisha na kuhimiza elimu itakayomkomboa mwanadamu, elimu itakayotuletea majibu ya maisha, Elimu itakayotuondolea umaskini, elimu inayoendana na mazingira yetu, itakayotufanya sisi Watanzania na sisi wananchi wa wilaya hii na mkoa huu tuweze kutumia rasilimali na yale yote ambayo yapo katika mazingira yetu katika kujikuza na kujiendeleza kiuchumi. Iongozwe na mapaji ya Roho Mtakatifu, hekima, akili, shauri imara, elimu, ibada na uchaji wa Mungu. Iwafanye kabisa hawa wanaopokea elimu katika shule zetu za msingi, sekondari na vyuoni waweze kuiga hekima yako wewe pekee uliye Mungu wa kweli na wa milele, na kwa kufanya hivyo jamii yetu iweze kupata mwanga mpya utakaolifanya taifa letu liendelee kung'ara na kuwa mfano kati ya mataifa mengine kwa sifa na utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Basi karibuni wote katika kuombea mazingira na kuwaombea watoto. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo ndio siku iliyokupendeza tukutanyike watu wote ambao Bwana tunakuabudu. Tunakushukuru kwa sababu ya upendo huo. Tunakushukuru kwa sababu ya mang'amuzi hayo. Asante ee Mungu uliye hai. Asante ee Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo. Tunakuomba ee Bwana katika hayo mazingira ukatupe neema ya kuweza kutambua kwamba mazingira ndio yanatengeneza hewa safi na mazingira yana umoja kati ya nafsi zetu. Mazingira yana umoja kati ya nafsi zetu na kila chochote ambacho tunakitumia. Tunakuomba ee Bwana, mazingira ndio yanayotupatia hata chakula kwa njia ya mvua. Mazingira ndio yanayotupatia hewa safi. Tunaenda kuharibu miti kwa sababu ya kutokuelewa kwetu. Tunakuomba ee Mungu tupe neema ya kuelewa kwamba miti pamoja na mimea mbalimbali umeiweka wewe peke yako kwa ajili yetu sisi wanadamu tuweze kupata hewa nzuri. Tunakuomba ee Mungu pia kwa ajili ya watoto wadogo. Tunakuomba ee Bwana Yesu Kristo uliyesema waacheni hao wadogo waje kwangu, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao. Tunakuomba ee Mungu uliye hai uweze kwenda kuwagusa watoto wote na kuwakinga. Tunaomba ulinzi wako ee Mungu mtakatifu wa mbinguni, ukawalinde kokote kule wanaponyemelewa, kokote kule wengine wanachukuliwa kwenda kuuzwa. Tunaomba ee Mungu kawatembelee hao watoto wote na wale watu ambao wanafanya hayo mambo wakapate kwenda kuyaacha Bwana. Tunaomba biashara ya watoto ikapate kwenda kukoma popote pale ilipo, na wale watoto wanaotumikishwa wakiwa ni watoto wadogo wakienda kufanya uchumi wa watu wengine, tunaomba ee Mungu kapate kwenda kuwalinda hao watoto popote pale walipo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba na kuamini.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunaweza kukaa. Karibu mwenyekiti uweze kwenda kuhitimisha.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Awali ya yote, neno langu ni la kushukuru. Kwanza niweze kuwashukuru wachungaji wote waliokaa hapa madhabahuni kwa kuitikia mwaliko wangu ambao niliotoa kwa ajili ya kuja kufanya mkutano wa kwanza wa kujadiliana juu ya ekumene katika eneo letu la Nyampande, ambapo tuliweza kukutana viongozi wa makanisa yanayopatikana hapa katika senta ya Nyampande, ingawa lengo lilikuwa ni kukutana katika sehemu mbalimbali za parokia yetu, lakini basi hiyo ilitosha. Kwa hiyo nawashukuru sana wapendwa Mchungaji Mwagoke, Mchungaji Kubila, Tuju na mwinjilisti nani alikuwa Samadari, basi kwa kuweza kuitikia, tukiwa pia na katikista wetu Emmanuel Mshindikwa. Basi tuliweza kufanya mkutano wa kwanza, ilikuwa ni wiki iliyopita ambapo tulikaa siku ya Alhamisi, tukaweza kujadiliana juu ya umoja huu ambao kama nilivyodokeza katika mafundisho, Unachochewa na Kanisa Katoliki kupitia Mtaguso wa Pili wa Vatikano ulioka mwaka 1962 na kwa jina la Ekumene. Ekumene maana yake imetokana na neno la Kiingereza ecumenism, yani tamaa ya ndugu wanaomwamini Kristo kuwa kitu kimoja tena. Ndio kwa kifupi kama tafsiri yake. Tamaa ya kuwa kitu kimoja tena. Na kimtazamo wa nje tumeonekana kama si kitu kimoja, lakini ndio hivyo kwamba ukweli wa maandiko tuliyoyasoma na tuliyosikia na mafundisho ya kanisa yanatukumbusha kwamba ni kitu kimoja, kwa sababu tunamwamini Kristo mmoja, tunamwamini Mungu mmoja. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa mwitikio. Na kutokana na mkutano huo sasa tukawa tumeweka makubaliano ya pamoja ambayo ndio ilikuwa ni kufanya ibada hii ya pamoja. Ibada hii ya pamoja pia ni mojawapo ya taratibu ziliomo katika hiyo ekumene au kwa Kiingereza ecumenism. Hii ecumenism inatutaka tushikane mikono kwa pamoja, tukumbuke kwamba asili yetu ni moja, Bwana wetu ni mmoja na Mungu wetu ni mmoja. Kwa hiyo ibada hii huwa inakuwepo na inafanyika katika maeneo mbalimbali kati ya hii Januari inapofika tarehe 18 mpaka tarehe 25, inajulikana kama wiki au juma la kuombea umoja wa Wakristo na umoja wa makanisa. Kwa hiyo na sisi tukawa tumeazimia hilo kwa pamoja kabisa, kwa kauli moja kabisa kwamba na sisi tufanye hivyo, na tukasema kwamba ni jambo ambalo limekuwa labda ni geni kwa maeneo ya kwetu, lakini kwa baadhi ya wachungaji walisema wameshalisikia, limefanyika sehemu mbalimbali, hata kwa ngazi ya kitaifa, Dar es Salaam, wapi zipo mamlaka. Hata katika jimbo letu la Geita kuna ofisi maalum ambayo inashughulikia ekumene inayosimamiwa na Padre Manley Mwinuka. Basi kwa hiyo ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo kwa ngazi ya tatu ya shukrani nimshukuru Mchungaji Daudi Magoke, mwenyeji wetu, kwa kukubali kusanyiko hili takatifu liweze kufanyikia katika eneo hili. Ilifika mahali tukaanza kuulizana ulizana, twende wapi, twende wapi. Ni wazi kwamba katika utaratibu wa makanisa hata utaratibu wa kanisa letu kuna baadhi ya mambo ambayo yanaweza labda yakazuia kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano kama katika upande wa kanisa letu Katoliki, sisi tunaamini katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu ambayo inatunzwa ndani ya kanisa, ambayo kwa mantiki hiyo kama tungekuja kufanyia pale Nyampande kwa taratibu hizo za kanisa, tusingeweza kufanyia kanisani, tungeweza kufanyia sehemu nyingine. Kwa hiyo nimelisema tu kwa ajili ya kukumbushana kwamba tuna umoja ulio katika tofauti za vipawa, ndio maana ya ekumene. Lakini kwa heshima hiyo namshukuru mchungaji kwa kuturuhusu kuja kukanyaga mahali hapo patakatifu. Mungu ni mwema, tunashukuru sana kwa upendo huo. Mungu akubariki sana mchungaji wetu. Niendeleze shukrani kwa ninyi nyote mliofika katika umoja wetu wa Kikristo kwa madhehebu mbalimbali, mlivyoalikwa kila mmoja katika eneo lake, mmeweza kuitikia na kuona kwamba ni kitu cha thamani na mmeweza kufika. Tunashukuruni sana kwa kuendelea kuonyesha umoja huo. Mungu awabariki sana. Niendelee pia kumshukuru Mchungaji Magoke kwa miundombinu ambayo imetuwezesha kukaa. Tulianza kuulizana ulizana hata sasa tutatoa wapi viti, sasa tutatoa wapi vyombo vya sauti, lakini naona basi kwa upendo wake naona tumekaa mpaka nafasi hata tumekuwa nayo ya kusaza mpaka imebaki. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Kwa namna ya pekee niwashukuru viongozi wa serikali yetu. Pia nilisahau kutambulisha kwamba tulipofanya mkutano huo, huu mmoja wa viongozi wa dini waliweza kuchagua uongozi. Basi mimi bila kustahili wakanichagua kuwa mwenyekiti wenu wa huu umoja, na tukamchagua tena Mchungaji Kubila, naomba usimame, ndio katibu. Kwa hiyo lao tulianza na sisi viongozi wawili tutakao kuwa tunahamasisha na kusimamia masuala mbalimbali. Asante sana. Ekumene Ni jambo ambalo lipo kila mwaka kati ya Januari tarehe 18 mpaka 25. Basi ikimpendeza Mungu, mwaka kesho tena tutakutana mahali pengine katika kusanyiko kama hili kwa ajili ya kuendelea kushikana mikono kwa pamoja, sisi tunaomwamini Kristo, tukitembea kwa pamoja katika safari yetu ya hija ya hapa duniani. Na kwa nafasi niliyopewa sasa, moja kwa moja niwakaribishe viongozi wa serikali mliopo kwa ajili ya kusema neno.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Joseph Mikaeli Mwinula, mwenyekiti serikali ya kijiji Nyampande. Kwanza napenda niwashukuru sana watumishi wa Mungu kwa kuliona hili na kufanya muunganiko, kwa sababu pale mwanzo walikuwa wamefanya nini? Wameachana. Leo hii mtu wa Roma akifanya sherehe inakuwa vigumu kumkaribisha mtu wa AIC au muumini wa AIC, inakuwa vigumu. Au wa AIC akimkaribisha wa Roma kwenye sherehe, yanakuja kutokea tafaruku ya kufungiwa asikomunike. Kwa hiyo hili nalo lilikuwa linaleta utofauti. Lakini baada ya kuliona hili, watumishi wa Mungu, napenda niwashukuru sana, kwa sababu tayari mmepanua ushirikiano na Mungu tayari baraka zake amezinyosha kwenu na tayari mtakuwa wamoja. Lakini jingine ambalo nataka niongelee hapa, tayari kuna mtumishi wa Mungu amesali kwa kuomba hali ya hewa. Hali ya hewa kwa sasa hivi kwa kweli, kwa sisi tuseme wilaya ya Sengerema, wilaya ya Sengerema ukiangalia kidogo chakula kinaonekana, lakini chakula kinapoonekana tutakapokivuna sasa tukitumie vizuri, kwa sababu hali ya hewa ni mbaya. Ukisafiri kwenda sehemu za Magumagu huku unaweza kukuta kuna mahindi mengine yamekomea chini kabisa. Sasa tunashipandika ishiliwa tuanze kuvuruga, tukitumie vibaya huko mbeleni tutakuwa na shida. Kwa hiyo sitakuwa na mengi sana ya kuwaelezeni, mengi tumepata chakula kutoka kwenye neno la Bwana. Na washukuruni sana.
Tunashukuru mwenyekiti kwa niaba ya viongozi wote wa serikali wa Nyasenga na Nyampande, angalau umewakilisha. Mungu akubariki sana mwenyekiti. Na sasa nimkaribishe mchungaji mwenyeji wetu Magope awe na jambo la kushukuru na baadaye atafunga kwa kuomba.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana furaha kwa ajili ya jambo hili? Mwenyekiti, hebu nifanye jambo moja tu. Hebu niombe kwamba waliotoka makanisa ya Kipentekoste wote msimame. Kanisa ya Kipentekoste, asante, mkae. Waliotoka CCT, hebu msimame. Asante. Waliotoka RC tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale waliokuwa na mitazamo tofauti, tunakwenda kubadilishwa makanisa, mkawaambie sivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akitujalia mwakani tuwe zaidi, tualikane. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa wa kwanza tulipokaa, nikamwambia sasa mimi mpaka nikaulize kwa wakubwa wangu, kwa sababu tuna utaratibu.
Nilipowauliza wanasema kwamba mchungaji, hiyo ni baraka, upokee tena kwa miguu yote. Wakasema kwamba hilo sio geni, linafanyika kila kanisa. Wao wakaongeza kwamba sisi tunawaleta hata Waislamu, tunafanya maombi ya nini? Ya pamoja. Kwa hiyo maombi ni muhimu ndugu zangu, siku nyingine msiache. Karibuni sana. Baba paroko hapa ni peni. Madhabahu haya ni ya Bwana, tuweze kuyaogopa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Ninaomba sasa nipewe nafasi tufike mwisho. Tusimame sasa na tushiriki sala ya Bwana kwa pamoja. Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, mapenzi yako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Bwana awabariki.